Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Sauli Mwaisenye, ni afisaelimu kata ya Ilemi ambayo iko Mbeya jiji.
Ndio.
Leo nimepata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wanaohitimu masomo ya darasa la saba kesho, kwa maana wanaanza mtihani kesho na kesho kutwa. Basi katika kuwatakia kila la heri, nilitumia nafasi hiyo pia kuwaonya wazazi ambao wamekuwa wakitumika kuwatuma watoto waende wakaajiriwe kwenye kazi za majumbani kama house girls. Kwa hiyo kupitia nafasi hiyo nimeweza kukemea wazazi wanaofanya hiyo kazi ya kuwashawishi watoto ili waende wakaajiriwe, na nimewaambia watoto kuwa mzazi yoyote ambaye atataka mtoto aende kuajiriwa kwa ajili ya kazi za nyumbani, basi atoe taarifa kwa mwalimu mkuu au kwangu au kwenye ofisi ya afisa mtendaji yoyote ili hatua ziweze kuchukuliwa. Sikuishia tu kuzungumzia kwa watoto wa kike, nizungumzia pia watoto wa kiume, kuwa wengine wanakuwa wanaajiriwa kwenda kuchunga mifugo, lakini mwambia umri wao bado ni mdogo na bado ni wanafunzi. Kwa hiyo kama ni hizo kazi basi zitakuja kuwakuta baada ya kumaliza masomo ili waje wasaini na mikataba vizuri. Kwa hiyo natoa wito pia kwa waajiri wote wanaoajiri watoto kwa ajili ya shughuli za majumbani, basi waweze kuajiri watoto ambao wamevuka umri wa miaka 18 lakini ambao pia si wanafunzi. Kwa kuajiri wanafunzi ni kinyume na sheria, lakini pia kwa kuajiri watoto ambao wako chini ya miaka 18 ni kinyume pia na sheria. Kuna watu wakauliza kuwa sasa tutapata wapi wafanyakazi? Kaambia tumieni wadogo zenu, shangazi zenu ambao mwisho wa siku hata kama hawatasoma basi watapata sehemu ya urithi kwenye familia yao, kwa sababu kwenye wosia basi waandikwe kwa fulani ya kusoma kwa sababu nilimwajiri mimi, lakini sio kumwajiri mtoto wa mnyonge ambaye sasa tuna rais wetu wa wanyonge, hataki hao wanyonge waajiriwe, wasome shule na shule ni bure.
Mwalimu Sauli, kuna sehemu umezungumzia kuhusiana na hawa wazazi ambao wamekopo wakiwalazimisha hivyo watoto wao kwamba wasifaulu kilazima ili wawasaidie shughuli za nyumbani. Katika kata yako umepata malalamiko au kwa takwimu zinaonyesha kwamba kuna idadi ya watoto wameshindwa kufanya vizuri kutokana na shinikizo la wazazi? Hapo tunatamani kufahamu.
Hapana, hilo sijapata malalamiko. Kwa na uhakika tu mkubwa tu watoto wetu huwa wanafanya vizuri, lakini wazazi huwa wanashirikiana nao waajiri wa watoto kuficha matokeo, kwa sababu kama mtoto anaondolewa hapa Mbeya, labda anapelekwa mikoani huko, matokeo sisi haya darasa la saba mara nyingi kwenye mitandao, si kila mtoto ana access ya kuona kwenye mtandao. Kwa hiyo wengi huwa wanaangalia kwenye kata ambapo huwa tunabandika. Sasa kama mtoto atakosa nafasi ya kwenda kuyaona kwenye kata, wazazi kwa kushirikiana na yule ambaye anaishi na mtoto wanasema wewe hujafaulu, kwa hiyo endelea kufanya kazi hapa nyumbani. Kwa hiyo wazazi wengi wanatumia sana nafasi hiyo ya mwishoni wakati wa matokeo, kwa wewe hujafaulu hata kama mtoto amefaulu.
Na katika kata yako afisaelimu, labda kuna shule ngapi za msingi ambazo tunaamini pia kuna wanafunzi wa darasa la saba wanafanya mitihani yao kesho?
Katika kata yangu ya Ilemi nina shule 4 za msingi, lakini shule moja kwa maana ya Gamaliel bado hawana darasa la saba, mwakani ndio watakuwa nalo. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunataraji kuwa na wanafunzi wa shule ya msingi Ilemi, shule ya msingi Lioto na shule ya msingi VETA. Hao ndio watakaoingia kesho kwenye chumba cha mtihani kwa ajili ya kuhitimu masomo yao ya elimu ya msingi.
Wanafunzi wote wa darasa la saba Tanzania kwa ujumla ambao kesho wanaingia katika chumba cha mtihani, unawaambiaje?
Mimi ninawaomba wafuate yale ambayo walifundishwa na walimu, wajitahidi kufuata sheria za mitihani, kwa sababu unaweza ukaibia alama 5 ukafutiwa alama zako 80 ambazo umezipata kihalali. Kwa hiyo kubwa wafuate sheria za mitihani, lakini wamtangulize Mwenyezi Mungu ili aweze kuwakumbusha kwa yale ambayo walikuwa wameyasoma na kufundishwa na walimu.
Kwa upande wa wazazi pia,
Wazazi na wao waendelee tu kutoa ushirikiano kwa watoto wao, kwa maana ya chakula. Watoto wanatakiwa wale chakula shuleni, lakini pia waamshwe mapema, kwa sababu shetani huwa anapitia sana kwenye sehemu hizi za mwishoni mwishoni. Kwa hiyo wanawaamsha watoto, ikiwezekana kuwasindikiza wawasindikize, kuwavusha mabarabarani, lakini kuwazuia watoto wasichezecheze michezo kwa hiki kipindi cha mitihani, kwa sababu tuna taarifa kuwa wanafunzi wengine sasa unakuta kuna mtoto mmoja yuko hospitali anafanyiwa upasuaji kwa sababu ameumia mguu kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo tunawaomba wazazi tusaidiane. Sisi tunazuia kwenye sehemu yetu, na wao wakiwa nyumbani wawazuie watoto wasishiriki michezo hadi wakati wa mitihani huu uishe, kwa maana ya kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo kuanzia siku ya Ijumaa basi wanaweza wakaendelea na michezo.
Nakushukuru sana kiongozi zaidi na kutakia pia utendaji mwema wa majukumu yako.
Asante sana, nawashukuru sana Umoja TV, basi muendelee kudumu.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Ni sauti ya afisa elimu kata Ilemi iliyopo Mbeya Jiji, Mwalimu Sauli Mwaisenyi. Nilikuwa nikizungumza naye mawili matatu kuhusiana na maandalizi ya kesho, ambapo wanafunzi darasa la saba wanataraji kuanza mitihani yao. Mimi ni Mary Mwakibete, Umoja TV.